Kwa hiyo tutaita watoto wetu wakuja hapa mbele, wenye watabatizwa wote wakuja hapa mbele.
For that, we're going to call our children in front who will be baptized.
Tunaenda kuongoza katika sala ya toba.
We're going to lead them in the prayer of repentance.
Tutakuwa tukisimama sisi sote pasipo kuwa na imani na macho ya ndani hawezi kuona kikinaenda kufanyika saizi.
We'll all be standing without having faith and spiritual eyes, you won't see what's going to happen.
Haleluya!
Amen.
Lakini jambo kubwa sana linaenda kufanyika kwenye watoto wetu katika ulimwengu wa roho.
But something very big is going to happen to our children in the spiritual world.
Na Biblia inasema mbinguni kunakuwa furaha na shangwe, mtu mmoja tu akiokoka.
And the Bible says in heaven there is upload if one person is saved.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo saizi mbinguni kunaenda kuwa ni furaha na shangwe, maana kile hao watoto walichokiamini
For that now in heaven, they're going to rejoice. Because what these children are going to believe, they're now going to put it in actions.
wanaenda sasa kukiweka kwa matendo. Biblia inasema kwa kinywa cha mtu mna uzima na mna mauti.
The Bible says in the mouth of a person there is life and there is death.
Kupitia kinywa chao wanaweza wakakiri uzima na ukakuja kwenye maisha yao.
Through their mouth, they can speak life or their...
Haleluya!
Amen.
Na Yesu ni uzima.
Tutabadilishwa tufanane naye. Tutabadilishwa tufanane naye. Tutabadilishwa tufanane naye.
Oh, tutabadilishwa
Tutabadilishwa tufanane naye. Tutabadilishwa tufanane naye. Tutabadilishwa tufanane naye. Tutabadilishwa tufanane naye. Tutabadilishwa tufanane naye.
Amen, amen. Leo ni siku ya furaha kwa kanisa, na Biblia inatuambia mbinguni pia ni shangwe na vigelegele.
Today is a very happy day to the church. The Bible tells us in heaven also rejoicing.
Wakati tunaona watoto wetu wameenda kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yao, ayatawale maisha yao na apate kuwaongoza
When we see our children, they are going to accept Jesus Christ to be their Savior, to live their lives
muda wote wa maisha yao mpaka siku atakapokuja kulinyakua kanisa, nao wawe miongoni mwa wale ambao watakaonyakuliwa siku hiyo.
all the time of their lives until the day He comes to take the church, so that they can be amongst those that are going to be saved.
Kwa kuwa kwa muda kama na huyu wanaenda kuvuka mpaka, wanatoka katika ulimwengu, wanaenda kupokea identite ingine ya mbinguni.
Because at a time like this, they're going to cross the border. They're coming from the world. They're going to receive a new identification of heaven.
Haleluya!
Amen.
Na tunaenda kuongoza katika sala ya toba.
And we're going to lead them in the prayer of repentance.
Nitakuwa nikisema maneno haya, watakuwa wakiyarudilia, na sisi tutaambatana pamoja nao kuendelea kukiri maneno haya.
I'll be saying these words, and they'll be repeating these words. And we will join together with them to continue to say these words.
Nitaomba mtafsiri atafsirie vizuri, ila wa Kiingereza, ili wasiosikia Kiswahili na wasikie Kiingereza vizuri.
I'll ask the interpreter to interpret very well, so that those who don't understand Swahili can hear it.
Nitasema nao watarudilia.
I'll speak and they will repeat.
Na sehemu ya kwanza, Bwana Yesu, sema Bwana Yesu,
The first section, Jesus Christ. Jesus Christ.
Jesus Christ,
ninakuja kwako,
I come before you.
I come before you.
ninakuamini
I believe you
I believe
ndani ya moyo wangu
in my heart
in my heart
ya kwamba ulikufa
that you died
na ukafufuka
and you resurrected
and resurrected
kwa ajili ya dhambi zangu,
for my sins,
for my sins.
ili mimi
so that me,
nipate kuokolewa.
I can be saved.
I can be saved.
Unisamehe dhambi zangu zote
Forgive all my sins
Forgive all my sins
nilizozitenda tangu utoto
that I did from my childhood
that I did from my childhood
hadi sasa,
until now,
until now,
katika kujua
in knowing
knowing
na katika kutokujua,
and without knowing,
and without knowing,
uyafute majina yangu
erase my names
ndani ya kitabu cha hukumu,
in the book of judgment
in the book of judgment,
uyaandike
and write them
ndani ya kitabu cha uzima.
in the book of life.
in the book of life.
Nimemkataa shetani
I refuse Satan
I refuse Satan
na kazi zake zote
and all his works
na tamaa zake zote.
and all his desires.
and all his desires.
Nimekukubali
I accept you
I accept you
kukufuata
to follow you
toka moyo wangu.
from my heart.
Nimekubali kukufuata Yesu
I accept to follow you, Jesus,
na kukutumikia maisha yangu yote.
and to work for you for the rest of my life,
And to work for you
Uyatawale
to rule my life,
to rule my life,
na kuyaongoza
to lead
to lead
mpaka siku
till the day
until the day
utakaporudi.
you will return to earth.
you will return to earth.
Tangu leo na saa hii
From today and now,
nimekiri kutoka moyo wangu,
I speak through my heart.
And I speak through my heart.
nimekiri kutoka moyo wangu wote,
I speak with all my heart
uwe Bwana
to be the Lord, to be my Father
na mkombozi
and the Savior
wa maisha yangu yote,
of all my life,
uyatawale
to rule
mpaka siku utakaporudi.
until the day you come back.
Mbele ya kanisa na mbele zako
In front of the church and people,
nimeyakiri hayo,
I speak these words,
na kwa kinywa changu
and through my mouth
ninakiri ya kwamba
I speak that
nimeokoka.
I am saved.
Haleluya! Shangwe na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Sijasikia hizo shangwe. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Tutabadilishwa tufanane naye. Tutabadilishwa tufanane na Yesu. Tutabadilishwa tufanane naye. Tutabadilishwa tufanane na Yesu.
Amen, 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 amen. Haleluya. Tangu sasa wamekuwa ndugu katika Kristo. Na tangu sasa tunafungana nao katika safari ya kwenda mbinguni. Tutaomba kwa kanisa mzima na wachungaji watashuka chini tuwaombee.
We will ask for the whole church and the pastors. They will kneel down and will pray for them.
Mungu awasaidie, awatie nguvu na endelee kuwaongoza katika safari hii ambao wameanza siku ya leo.
So God can help them. So He can continue to lead them in this journey that they've begun today.
Na siku ya Mungu litakuwa pia na siku ya Pentekoste,
And next Sunday will be
Na hapo itakuwa ni kisha ubatizo, tutaombea tena nguvu za Roho Mtakatifu apate kuwatawala na apate kuwaongoza na endelee kuwa na makao ndani yao.
And that will be after baptism. Pray for them the power of the Holy Spirit so he can guide them, rule them, and lead them, and continue to have a place in their lives.
Taenda kuomba kanisa yote.
We're going to pray the whole church.
Bwana, tunasema asante kwa siku njema hii ambayo tena umeifanya kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baba wa milele mtakatifu Jehova, E Bwana, tushukuru tena kwa watoto wako ambao wamepiga hatua tena kuja kwako Bwana, kwa kuwa wamelisikia neno lako wakaliamini.
Bwana, tangu mwanzo
Sasa Bwana, wametarajia
Ubushobozi buvuye mu ijuru,
uliyafanya maagano
kutimiza
turagusaba Imana
tofauti na watu tofauti,
agano ahadi yako Mungu uliyowapatia,
kubashisha kuesha
na siku ya leo umelifunga agano pamoja na Maria, umelifunga agano pamoja na Isaka, umelifunga agano pamoja na Bernard, ya kwamba kuanzia leo wanakuwa watoto wako na wewe unakuwa Mungu wao, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
kusema kila anayeamini ataokoka. Tunaweka mikononi mwako Yawe, uwe pamoja nao, wawalinde sasa Bwana. Baba, Roho wako Mtakatifu akae pamoja nao, aendelee kuwaongoza hata watakapofika siku ile Bwana, ambayo ni siku ya kuwazamisha ndani ya maji. Walindwe na wewe Mungu wa mbinguni, washikilie tena na wapiganie na kila ugumu wote Bwana ambao unaweza kuwakumba, utupiliwe mbali kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana, wameanza safari mpya pamoja na wewe, tunaomba uwategemeze, tunaomba uwatie nguvu, tunaomba uwaongoze katika safari hii ambayo wanaianza, maana bado wangali katika ulimwengu ambayo unajaa matatizo, ambayo unajaa changamoto za kila aina.
Walinde uwe pamoja nao Baba, mkono wako wazunguke, ulinzi wako uwe juu yao, wawezeshe Bwana Yesu, waimarike hadi kufika siku ile Bwana.
Bwana, katika changamoto na katika matatizo yote, uwategemeze na kuwasimamisha imara, walishike, maana agano lile wamelifanya na wewe, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika furaha na katika huzuni, katika tabu na katika matatizo.
Mungu wa mbinguni, imarike hadi ya kutimizia kwao Mungu wetu, saidia watoto hawa Bwana. Ndiyo Baba wa mbinguni, maana neno lako linasema ninyi mna furaha wakati tuwapeanapo ninyi na kuokoka Bwana. Yesu wangu, tembea pamoja nao sasa, nuru yako iwaangazie njia zao Bwana, uziongoze mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana, usimame pamoja nao, Bwana, utembee pamoja nao, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ee Mungu wa kuona, iwe nuru inayowaangazia Baba. Ee Baba wa mbinguni, wabariki kuonekana kwa watoto, kuonekana kwao Mungu, wafundishe tena unavyostahili, kila yaliyo jina la Yesu Kristo.
Waishike ngao hii ya wokovu kuanza leo na hata sasa na mpaka siku utakaporudi kulivyokuwa kanisa. Hawa ni wamoja kwa wale watakaonyakuliwa siku ya wakati ya mwisho, ili waweze kukulaki mawinguni na wapate kuishi na wewe milele na milele, kwa maana imeandikwa, wameivuka mauti, wameingia uzima wa milele na milele ambao hauna mwisho.
Uwepo wako Bwana ukae pamoja nao. Ee Mungu wa mbinguni, neema lako iwe juu yao Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Bwana mkombozi, Baba
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru Bwana, maana utawatengeneza na maana utatembea pamoja nao, uwaepushe mbali na tamaa za ulimwengu. Kwa jina la Yesu Kristo, uwatenge mbali na vizazi vya hapa duniani ambavyo havikukujua. Kwa jina la Yesu, tangu sasa hawa wamekuwa mali yako, kwa jina la Yesu Kristo, maana wamenunuliwa kwa bei ya thamani, nao ni bei ya damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Bwana, maana umetenda na maana umejidhihirisha.
Amen.
Tangu sasa Bwana, umepata nafasi ndani ya mioyo yao kuongoza katika maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tangu sasa Bwana, umewapea uzima wa milele usiokuwa na mwisho, kwa jina la Yesu Kristo. Tunashukuru maana umetenda mema. Ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Amen.
Makofi, makofi kwa Bwana.
Amen, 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 amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yule alibatizwa kwa maji kidogo anahitaji kubatizwa siku hiyo.
Is there someone that was baptized?
Wewe ni mtu mzima, hauhitaji mambo mengine.
You are an older person. You don't need anything else.
Tumesikia maneno ya Mungu.
We have the word of God.
Unahitaji kubatizwa kwa maji mengi kama ulibatizwa kwa maji kidogo.
You want to baptize, if you're baptized using a cup or the Catholic baptism.
Asifiwe.
Praise God.
Ndiyo, tayari watoto wetu wamekwisha kukaribishwa,
Truly, already our children have been welcomed.
lakini ujue kwamba tangu sasa hivi tunaanza tangaza vita.
But know that from today we are announcing war.
Kwa hiyo usiende kulala, uwasaidie kwa maombi
For that, don't go to sleep. Help them in prayer.
ili ifike siku ile
So that it can reach that day
Mungu akiwa pamoja nao.
when God is together with them.
Amen.
Amen.
Ndiyo, mchungaji ametukumbusha kitu hapa.
Our pastor reminded us something.
Ametuambia unapoamini Yesu na kubatizwa
He told us when you accept Christ or believe him and get baptized, it's a must that you resemble him.
lazima umfanane Kristo. Ndio sababu Yesu mwenyewe anasema msifanane dunia.
That's why Jesus himself says, do not resemble the world.
Lakini la ajabu watu waliookoka ndio wako wanafanana dunia.
But surprisingly, people that have been saved are the ones that are resembling the world.
Huruma sana.
It's very sad.
Na ameongea kitu kimoja, tusiwaone na Madridi.
And he said something, let's not see you with locks.
Najua mtu mmoja alienda maono,
I know one person had a vision.
wakamuonesha yale madredi
They revealed to them the dreads, that those are snakes that someone walks with.
kwamba ni nyoka ambazo mtu anatembea nazo. Sasa usifanane fanane dunia vitu vyenye haujui.
Now, don't just look like the world
Juu wewe unaona wanafanya kidole hivi na wewe unafanya kidole hivi.
because you see they point their finger, you also point your finger.
Wakifanya vidole hivi na wewe unafanya hivi.
When they do the peace sign, you also do the same thing.
Uko unafanana dunia bila kuelewa.
You're looking like the world without knowing.
Amen.
Amen.
Na wengine wanajipakala sabuni wanasema tuko na sukula mikoshi.
And some people are use soap saying we're washing away our transgressions.
Kumbe wewe ulizaliwa na mikoshi. Amen. Tunafanana Yesu.
We look like Christ.
Kama uko mweusi, wewe unamfanana Yesu.
If you're black, you look like Christ.
Kama uko mwekunda, unamfanana Yesu.
If you're light-skinned, you look like Christ.
Hakuna lazima ya kwenda kutafuta kisukula mikoshi.
There is no reason for you to go find something to wash.
Habata kupenda juu ulijipakala sabuni.
They won't like you because you use soap.
Halo.
Amen.
Tunapendwa kwa sababu ya nini? Tunapata kibali kwa Bwana.
We love because we get the
Amen.